Sana pale ni weusi. Unajua sisi kwa Mbeya tulikuwa tuna bondi sana na weusi. Lakini msanii wa kwanza mimi ambaye nishapandaga stejini na kumpa backup ni Johmakini. Kweli mimi kilichonipeleka Dar es Salaam ni chuo, shule. Kwa maana yake bila kupita pita shuleni huku nisingefika Dar. Mwenyewe nitakuwa akaniambia unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Samueli Katamba sijui na nani. Baadaye akaniambia basi utakuwa Sam Silver, Sam nani sijui. Yaani alitafuta jina zuri akaniambia sasa Sam Silver hii ndio itakuwa jina kali. Kwa na imani saizi kwenye kuimba kumenifanya niwe na mashabiki wengi kuliko hata niliokuwa nao mwanzo.
Yo man, hii inaitwa Dream Media. Unaweza ukasubscribe alafu ukashare, ukalike, ukacomment, lakini pia unaweza ukatufollow kupitia Instagram na X kama Dream FM TZ, Facebook Dream FM, WhatsApp channel ni Dream FM 91.3. Pia unaweza ukaisikiliza radio yetu kupitia online radio box pamoja na tune in kwa kusearch kama Dream FM Mbeya. Ala hapo utatusikiliza popote pale ulipo duniani. Hii ni time ya exclusive na leo tuko na Sam Silver. Sawa eh? So Sam Silver bana, kwanza karibu sana Dream Media brother.
Of course nashukuru sana na nafurahi kuwepo hapa.
Okay. Sawa. Mi nataka tuanzie kabla tujaenda mbali.
Ndio.
Mi nataka tuanzie kwenye uvaaji wako wa leo.
Ndio.
Umekugharimu kama bei gani bro?
Hapa sijajua ni kiasi gani kwa sababu mimi na designer kwa huwa ananiandalia nguo kwamba leo vaa hivi vaa hivi.
Na wewe unamlipaje?
Designer mimi namlipa either inaweza kuwa kwa event au kwa nyakati. Na kuna muda mwingine umlipi kwa sababu ni yani mnakuwa mmeshatengeneza bond. Kwa ukimwambia bwana nataka nguo fulani na nguo anakuambia pitia tu dukani au pitia sehemu fulani chukua hiki na hiki.
Okay.
Yes. Kwa hiyo siwezi kusema gharama kwa ujumla kwamba hiki kiwango gani kiwango gani nitakuwa nadanganya.
Sawa sawa.
Ndio kaka.
Hiyo fresh. Nataka tuanzie, turudi nyuma kidogo.
Ndio.
Nataka tupate utofauti wa Sam Silver wa leo na King Sam. Utofauti wa hawa watu ni upi?
Of course King Sam alikuwa anachana na Sam Silver anaimba.
Okay.
Yes, King Sam alikuwa anachana kwa sababu mimi wakati naanza kuimba nilianza kwa kuchana. Na ni kwa sababu nilikuwa na watu wengi wananizunguka wanachana na wanafanya hivyo, lakini pia hata soko kwa Mbeya la kuchana lilikuwa kubwa sana kuliko la kuimba. Kwa hiyo tukajikuta hata sisi pia ambao tunakuwa kwenye kipaji naimba. Kwa baadaye sasa kafikiria jina gani ambalo unaweza unajua hip hop ni mwamba mwingi. Kwa nikafikiria okay, basi mimi nitakuwa King. Bwana King, King nani? King Sam. Yes, lakini Sam Silver nakumbuka jina Sam Silver alinipa mwenyewe nitakuwa akaniambia unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Samueli Katamba sijui na nani. Baadaye akaniambia basi utakuwa Sam Silver, Sam nani sijui. Yaani alitafuta jina zuri akaniambia sasa Sam Silver hii ndio itakuwa jina kali.
Okay.
Yes.
Na kabla haujaelekea the industry, ni msanii gani wa kuchana kipindi hicho mnachana?
Ndio.
Yani unajua mimi nakumbuka kipindi hicho kulikuwepo na wasanii kama akina Zaxi B, akina Lugombo Makanta, na wengine wengi akina Mkolosai kipindi hicho sasa. Lakini pia kulikuwepo na wengine wengi, na wengi wao sasa hivi kwenye ramani ya muziki kama hawapo hivi. Kwa mfano kama mtu kama Lugombo, hata nikimwalika kwamba bana kuna Uwezo na Vina hapa Dream FM Top Hits nini, njoo uje uchane, sema pana mdogo wangu nitakuletea vijana.
Yes.
Mi saa hizi siwezi kubatwa na vijana kabisa. So nataka unitajie mmoja kati ya wasanii kipindi hicho ambao walikuwa tishio sana kwako wakati wewe unachana, hata ulikuwa unawaza sometime kwamba hata huyu tukikutana kwenye bato huyu itabidi ni kaze sana.
Kwa Mbeya tulikuwa tuna kundi inaitwa Wasakatonge.
Okay.
Na Wasakatonge, kwa nini nasema tulikuwa tunachana kuliko watu wengi? Kwa sababu tulikuwa kila shindano likija Mbeya tulikuwa tunashinda sisi. Shindano la kwanza alishindwa mtu anaitwa D-Brain. Unamfahamu D-Brain?
Yeah, namfahamu.
D-Brain ni miongoni mwa watu wenye skills za kuchana, anajua. Shindano la pili alishinda Mwamafupa. Mnakumbuka Mwamafupa, Mwamba si mfupa. Mwamafupa alikuwa noma, yani mpaka kesho. Tulikuwa na kama training center inaitwa Wasakatonge. Tulikuwa tuna saluni yetu tunafanyia mazoezi maeneo ya Ilolo, ambao wanakumbuka wanafahamu hiyo historia. Lakini pia mtu wa tatu ambaye alishinda anaitwa Rayvanny.
Okay.
Ambapo yes. Kwa ukianza kuona hiyo trend ya kwamba tulikuwa tuna series nzuri, lakini pia tulikuwa tuna camp ambayo inafundisha watu skills za kuchana, lakini pia kwa sababu tulikuwa tuna watu wengi wanamfahamu kwa jina la Ng'ombe, jina lake la utani, lakini jina lake la sanaa ni Ton Tiger. Tulikuwa tuna sehemu nzuri ya kuchana, ya kuchana, ya kuchana. Kwa na mimi pia nilikuwa natokea kwenye kundi hilo. Na ndio maana hata uwezo pia wa kuchana Hata kujifunza mimi mziki tu wa kawaida nimejifunzia pale, kwa maana ya kuhakikisha na rekodi. Tumefanya sana kazi pale, tulikuwa tuna studio ya pale, lakini tulikuwa tuna studio kubwa ambayo ni Mbeya Record. Kwa hiyo tulifanya mziki mkubwa sana na tulikuwa tunafanya mpaka watu wengine wanakuja kubattle na sisi. Ilifika kipindi ambacho sisi tuliacha kutoa wasanii kwenda kwenye mashindano, ndo wakaanza kushinda kina Selementali na wasanii wengine. Lakini miaka yote walikuwa wanaishia namba 2, namba 3, lakini namba 1 tulikuwa tunashinda sisi.
Yeah, okay.
Kwa hiyo nakumbuka watu wengi, lakini kwa watu wa nje ukitoka kwenye kundi letu, lakini msanii ambaye tulikuwa naye mwingine PC the Master. Kwa utaona ni crew ya aina gani ambayo tulikuwa na wasanii wa nje, alikuwepo kina Brother Mopi.
Okay.
Labda mnamkumbuka kama ulivyosema Makanta, Mazombi, Sanga, lakini pia alikuwepo Isanga Family kina Brother Mada. Yes, walikuwepo Sindesua, makundi kama hayo ya kipindi hicho ambayo mimi nakuwa. Walikuwepo kina Brother JP. Baadaye katika generation mpya ndo akatokea kina Sanlu.
Unahisi kwamba ungekuwa unachana mpaka sasa hivi ungekuwa kwenye nafasi gani?
Ndio. Unajua mziki unaenda unabadilika. You never know ningekuwa wapi, lakini mziki wowote ule unalipa endapo ukifanyika investment. By then wakati tunachana sisi tulikuwa tuna nguvu kubwa sana ya kupush mziki. Nguvu ya kurekodi ilikuwa ni kurekodi studio moja ndio mna uwezo nao kurekodi. Lakini investment ya kipindi kile hatukuweka investment kubwa tofauti na sasa. Ila na imani hata kwa kipindi kile tungekuwa tumewekeza bado tusingesogea sana kama ambavyo tumesogea saizi kwenye kuimba. Kwa na imani saizi kwenye kuimba kumenifanya niwe na mashabiki wengi kuliko hata niliokuwa nao mwanzo. Sababu nakumbuka nilipokuwa na stage yangu ya kuchana nikiwa shule, kaenda sekondari, kaenda chuo kikuu, nilipoanza kuimba nilipata pia mashabiki wengi zaidi tofauti na nilivyokuwa nachana mwanzo. Kwa na imani bado nisingesogea sana kama ambavyo nimesogea leo hapa.
Kipi ambacho kilikushawishi kumove kutoka Mbeya kwenda Dar es Salaam na kwenda kukaa kwenye?
Kweli mimi kilichonipeleka Dar es Salaam ni chuo, shule, kwa maana yake bila kupita shuleni huku nisingefika Dar. Sababu mimi shule yangu, mkoa wangu ambao nilisoma wa mbali zaidi ni Njombe. Kwa hiyo mimi maisha yangu yote nimesoma shule ya msingi hapa, sekondari hapa. Kwa hiyo form 5 nimesoma Njombe wilaya Makete, ila form 6 nikahamia tena Rungwe. Kwa hiyo Mbeya hii, lakini chuo kikuu ndo kilinipeleka Dar es Salaam. Baada ya kufika Dar es Salaam pale studio ya kwanza nakumbuka aliniunganisha kaka mmoja, wewe unamfahamu, anaitwa Boni.
Okay.
Nadhani kwenye kituo ambacho ulikuwa unafanya kazi alikuwepo pale. Boni ndo aliniunganisha na Nahreel, akaniambia mdogo wangu huyu msaidie. By then pia alikuwa na Nahreel ameshafanya kazi na hizo business. Alimpigia beat hizo business pamoja na baadhi ya vitu, lakini pia kipindi hicho Nahreel ndio yupo na kina Jux sana, kina Vanessa, kwa ndo na mimi nilienda pale kufanya kazi yangu ya kwanza.
Okay. Lakini kipindi hicho pia Weusi bana, uambie kitu kuhusu Nare.
Of course. Sana pale ni Weusi. Unajua sisi kwa Mbeya tulikuwa tuna bondi sana na Weusi. Lakini msanii wa kwanza mimi ambaye nishapandaga stejini na kumpa backup ni Johmakini, nikiwa mdogo sana. Kwa hiyo alipenda talent yangu, hata nilipofika Dar nilimtafuta. Kwamba brother bwana, natamani tufanye kitu chochote kizuri na nini.
Okay.
Baadaye akaniambia bwana, cha kwanza wewe tafuta nafasi rekodi. Sababu unajua miaka ya nyuma ilikuwa ni unaweza ukaenda kwa msanii au producer ukamuimbia. Siku hizi producers, wasanii wanataka umpe demo. Asikize. Kwa kaniambia wewe fanya tu kazi nyingi, rekodi. Kweli mimi kilichonipeleka Dar es Salaam ni chuo, shule, kwa maana yake bila kupita shuleni huku nisingefika Dar. Sababu mimi shule yangu, mkoa wangu ambao nilisoma wa mbali zaidi ni Njombe. Kwa hiyo mimi maisha yangu yote nimesoma shule ya msingi hapa, sekondari hapa. Kwa hiyo form 5 nimesoma Njombe wilaya Makete, ila form 6 nikahamia tena Rungwe. Kwa hiyo Mbeya hii, lakini chuo kikuu ndo kilinipeleka Dar es Salaam. Baada ya kufika Dar es Salaam pale studio ya kwanza nakumbuka aliniunganisha kaka mmoja, wewe unamfahamu, anaitwa Boni.
Okay.
Nadhani kwenye kituo ambacho ulikuwa unafanya kazi alikuwepo pale. Boni ndo aliniunganisha na Nahreel, akaniambia mdogo wangu huyu msaidie. By then pia alikuwa na Nahreel ameshafanya kazi na hizo business. Alimpigia beat hizo business pamoja na baadhi ya vitu, lakini pia kipindi hicho Nahreel ndio yupo na kina Jux sana, kina Vanessa, kwa ndo na mimi nilienda pale kufanya kazi yangu ya kwanza.
Okay. Lakini kipindi hicho pia Weusi bana, uambie kitu kuhusu Nare.
Of course. Sana pale ni Weusi. Unajua sisi kwa Mbeya tulikuwa tuna bondi sana na Weusi. Lakini msanii wa kwanza mimi ambaye nishapandaga stejini na kumpa backup ni Johmakini, nikiwa mdogo sana. Kwa hiyo alipenda talent yangu, hata nilipofika Dar nilimtafuta. Kwamba brother bwana, natamani tufanye kitu chochote kizuri na nini.
Okay.
Baadaye akaniambia bwana, cha kwanza wewe tafuta nafasi rekodi. Sababu unajua miaka ya nyuma ilikuwa ni unaweza ukaenda kwa msanii au producer ukamuimbia. Siku hizi producers, wasanii wanataka umpe demo asikize. Kwa kaniambia wewe fanya tu kazi nyingi, rekodi bila hata kutumia nguvu kubwa. Kwa hiyo miongoni mwa watu ambao pia walinifanya mimi nikapenda sanaa na kusimamia muziki wangu, asikwambie mtu, katika kundi la hip hop lilikuwa very smart katika kuorganize kazi zao ni weusi. Weusi wako very smart, wanasimamia kazi yao mwanzo napigwa beats mpaka mixing mpaka kazi inatoka. Tofauti na msanii mwingine anaweza kaenda kurekodi afu anamwambia producer utanitumia bwana. Wale wanamaliza kazi akiwepo, yani wakiwepo. Moja ilivuja walifanyaga na Christian Bella. Kumbuka ile kazi nakumbuka nilikuwepo, na hata kati anafanya mastering Cheese and the Brain nilikuwepo pale, na jamaa moja alikuja kupiga guitar live pale anaitwa Kiso Mundende. Yes, kwa ni miongoni mwa bro ambao walinifanya mimi pia nikaenda the industry.
Okay. I mean kwamba kipindi ambacho wewe uko chini ya lebo ya The Industry ndio kipindi ambacho pia Rosa Ree alikuwepo pale, au vilikuwa ni vipindi tofauti?
Sio Rosa Ree, alikuwa wawili, yeye na Wildachi.
Okay.
Yes.
Ni changamoto gani ambayo ulikuwa unapata wao kuwepo pale na wewe kuwepo?
Cha kwanza, unajua sisi tumeenda pale, wao ndo walikuwa wanatambulishwa, na kama mnakumbuka show ya ambao wao wanatambulishwa, ile show ilikuwa ya vyuo vikuu, sisi ndo tuliandaa. Kwa hiyo wao tuliwalika kama wageni. Kwa hiyo utaona connection yangu na wao ilitoka wapi. Kwa hiyo wao ndo walikuwa wageni the industry, na tuliwaalika waje kama judges kwa Got Talent, kwa maana ya wasanii kutoka vyuo vikuu. Kwa hiyo akasema sasa tutatumia opportunity hii kuwatambulisha hawa watu. Kama unavyojua Rosa Ree pamoja na Wildad wakati wanatoka walikuwa wana sound kinyamwezi sana. Sasa zile rapping, the way walivyokuwa wanaimba ni miongoni mwa staili ambazo zilikuwa watoto wa chuo wanazipenda sana kwa kipindi hicho. Kwa hiyo ilifanya tukawapokea vizuri na safari yao ikawa nzuri sana.
Okay. We mpaka sasa hivi Rosa Ree ni moja kati ya wasanii wakubwa.
Ndio.
Wewe ulifeli wapi kuitumia The Industry kukufanya wewe kuwa mkubwa kama ambavyo Rosa Ree sasa hivi ni mkubwa japokuwa hayupo chini ya The Industry tena?
By then unajua mimi cha kwanza nilienda pale kubwa ilikuwa ninatamani sana nijifunze vitu vingi sana, lakini pia kama unavyofahamu lebo yoyote kwenye utokaji ni lazima waanze na mmoja waje mwingine ndio safari zao ziishi. Lakini pia kama mnakumbuka baadaye Nahreel aliachana na muziki kwa maana ya kusimamia wasanii. Alianza kufocus na vitu vyake vingine ikiwemo kusimamia academy, NGOs pamoja na vitu vingine. Kwa hiyo kikubwa ambacho mimi nilinufaika pale, moja kujifunza production, lakini pili kujifunza digital platform, the way ya kumonitor sasa mauzo ya kazi za online, kwa sababu nilikuwa naona the way anavyofanya kumonitor kazi zake, kutrack even media tu au media zinafanya. Kwa mfano leo anaweza kujua leo na anaweza kujua leo Dream imepiga nyimbo yake mara ngapi, anaweza kujua channel au TV nyingine wamefanya nini na nini, the way alivyokuwa na monitor, lakini pia kujua namna gani hizi digital platform zinamnufaisha yeye mmoja mmoja. Tofauti na zamani mtu anaweza kaachia nyimbo afu watu wana download nyimbo yake wanaposti maeneo mengine. Kwa hiyo nilijifunza namna gani ya kumonitor. Lakini kitu kingine nakumbuka aliniunganisha na producer anaitwa Breeze. Breeze alikuwa producer official wa Vanessa Mdee. Kwa na mimi kupitia Breeze ndo studio yangu ya kwanza nakumbuka nimeanzisha, Breeze ndo alikuwa producer wa kwanza kufanya naye kazi. Kwa hiyo sikuenda tu patupu kama ambavyo walikuwa nao wao, lakini pia sasa kuhakikisha sana naanza kufanya kazi zangu kisasa na ziendelee kukua kwa mtindo huo.
Nataka utupe utofauti
Ndio.
kati ya uwepo wako The Industry na uwepo wako Free Nation. Ni sehemu gani ambayo wewe kuwa chini yao ilikuwa the best zaidi kwako na ni kwa nini pia?
Of course utofauti ni mkubwa, ila unajua of course wote wanafanya kazi, lakini the industry wapo kisasa zaidi. Industry wako kisasa zaidi, afu namna pia ya management yao ni tofauti na Free Nation. Free Nation unajua wasanii wengi hata walioko pale wanajipambania wenyewe. Wengi sana, yani utafanya kazi lakini namna ukitaka kusimama jisimamie wewe. Ukitaka kusimama, yes, wao watakupa nafasi tu utarekodi free.
Okay.
Na advantage moja ya Nay ni kwamba yeye anataka ufanye kazi. Fanya kazi, rekodi mangoma yaende. Yeye kazi yake huwa ni kupush tu, kupiga simu. Bwana dogo anakuja hapo, hakikisheni ampata interview. Bwana dogo anakuja, hakikisheni mmefanya hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo ndio tofauti. Lakini sasa kwa Nahreel kidogo vitu viko kwenye mstari hivi, yani vimenyoka. Wao wanataka nyeusi iwe nyeusi, nyeupe iwe nyeupe. Kwa ndio tofauti wao mkubwa. Lakini pia nadhani Kwa the idea pia ya kukua na studio nilipata kwa the industry, lakini baada ya kuja kufanikisha nikiwa Free Nation, kwa sababu hata producer waliofungua studio alikuwa ni Awesome ambaye nilitoka naye kwa Nay pamoja na True Name, ndio ambao walifanya studio yetu ikakamilika, kwa sababu ndo nilitoka nao pale kaenda naye kule.
Okay. Kuna msanii sasa hivi yupo mkoani, mkoa wote ule, analilia kwenda Dar, anawaza kwamba hata aende tu Free Nation akawe chini ya Nay pale. Ni kitu gani ambacho unaweza ukamshauri ikiwa kama ni sehemu moja wapo ambayo wewe ushapita?
Moja, kwanza anatakiwa awe na kipaji, sababu mjini kinachoweza kukuwezesha kupata mafanikio ni kipaji. Lakini kingine, unajua siku hizi mziki umebadilika. Ukienda Dar usiende tu, lazima uwe na issue nyingine ya kufanya, sababu mziki hauwezi kukulipa ndani ya siku 2, siku 3, hata mwaka mzima unaweza usikulipe, kwa sababu lazima ujipange, uhakikishe una shughuli nyingine ya kufanya ambayo inakuingizia kipato, ndipo ufanye mziki. Itakuwa ni rahisi zaidi. Sio kwa sababu mikoani hauwezi, unaweza, lakini Dar pale wale stakeholders wa mziki wako wengi, ambao huyu anaweza kushika mkono huku huku kule, kwa inaweza ikawa inaenda vizuri zaidi. Lakini ukitaka uende tu hauna shughuli yoyote, changamoto utakwama. Lakini pia unaweza kuona kama lebo hazikusaidii, lakini unaweza kuona kama mziki ni mgumu. Unaweza kufanya shughuli zingine ambazo ni zipo kinyume na sheria za nchi yetu zikakuathiri na ukaathirika pia kisaikolojia, ukajikuta unakuwa mwizi, kwa lazima uende ukiwa umejipanga, lakini uwe na shughuli nyingine ya kufanya ambayo inaweza kukusaidia, kwa sababu ukienda kwa lengo la msaada, wasanii saizi wako busy sana pia. So ukienda kwa Nay pale, Nay anaweza kukaa miezi 2 yuko field anafanya show chaka tu chaka. Huo muda ambao unamsubiria yeye yuko busy na tour zake, anatafuta maisha, lakini pia Nay ni mfanya biashara, anafanya shughuli zake mikoani na sehemu zingine. Kuna unaweza kukuta yeye mwenyewe pia ni mwanamuziki mkubwa, lakini ana shughuli zingine anazifanya.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Kuna utofauti gani umeuweka kwenye studio yako? So kwanza mimi nianze kwa kukupongeza kwa kuweza kufanikisha kumiliki studio yako wewe.
Shukrani sana. Ndio.
So sehemu ambazo zimepita ni sehemu kubwa, ukizungumzia the industry ni moja kati ya studio kubwa, sawa, lakini pia ukimzungumzia Nahreel ni moja kati ya maproducer wakubwa sana Bongo. Like, sio Bongo tu, hata